Okay. Wakati jana napiga ile biography ya Spice Diana, sikujua kwamba leo bwana ni sawa kama kesho ni uchaguzi wa pale nchini Uganda. So big time sana kwa Spice Diana kutokea pande za Uganda. Ngoma inaitwa On You. Of course ni ngoma ambayo umesikiliza for this around. By the way ni kwamba tunapiga story na iDrama au vipi? So tunafahamu kile ambacho anakifanya, ana mkwaju wake mpya umetengenezwa kwa flaga pale. So ngoma inaitwa Why. Tujue kwamba kuna vitu vingi sana inabidi vifanye au vipi? 2021 ni mwaka fulani wa kupiga hesabu zako kwamba sasa hivi tuko Januari, japo Januari ni ngumu, ila sasa inabidi ukae nayo hivyo hivyo. So big time sana kwa wanangu wote ambao mko Insta Live, naangalia kila ambacho kinafanyika hapa kupitia Midundo Radio. Atujue kwamba my brother of course anaitwa Chanty Biz, big up sana kwako bro kwa kazi nzuri pia, lakini pia kwa support ambayo pia unafanya, bila kusahau mshikaji wangu kutokea pande za of course pande za tunaita pande za Mombasa pale Kidoli, of course yuko live anasikiza radio for this around. Eh bwana, ni aje mzee wangu?
Bwana shwari kabisa.
Kama kawa?
Kama kawa.
Umekaa kinyonge sana shehe.
Hamna, kawaida.
Au ndo ule upepo wa Januari kwamba upepo bwana da Januari bwana pamekuwa pagumu sana.
Januari ni ngumu automatically inajulikana hiyo kwa hiyo tunapambana nayo.
Bwana we.
Yeah.
Ukiwa sehemu yoyote unao nafasi ya kunicheki mimi kupitia www.midundoradio.co.tz, tunasikilizika hapo pia, lakini pia unao nafasi ya kunipitia mimi kupitia Instagram yangu, of course niko Insta live pale, unaweza kaona ukatoa comment yako ikawa ni mzuka zaidi. Unao nafasi pia ya kuniambia unasikiliza kutokea pande zipi, lakini pia unao nafasi ya kusikiliza zaidi ili mradi uweze kupata nafasi ya kutangaza zaidi biashara yako kama wewe ni mbunifu kupitia Sana Biz. So dondoka pale Instagram atumia Sana Biz, alafu wacheki wa jamaa wanahakikisha kabisa biashara yako inasambaa kila sehemu kwa sababu tu umetangaza nao, kwa sababu wana nafasi pia kuambia njia nyingi sana za kuambia uweze kutangaza biashara yako, inakuwa ni mzuka zaidi au vibana. Lakini pia nikwambia kabisa Simba na Yanga so wako uwanjani muda si mrefu hapa watacheza. Tunaelekea Dodoma na Dodoma kuna tamasha moja la Serengeti Music Festival for 2021 imekuwa mwezi wa kwanza. Kama nakumbuka vizuri bwana iDrama, wakati inafanyika Serengeti Music Festival ilikuwa Dar es Salaam pale uwanja wa Uhuru, wasanii kadhaa walipanda. Walikuwa ni miongoni mwao?
Hapana.
Kwa nini?
Sikupata nafasi.
Eh?
Sikupata nafasi.
Ulipataje nafasi ya kuingia Mbala Empire?
Mbala Empire kwanza kabisa natoa shukrani zangu kwa brother Msabato kwa sababu yeye ni mtu ambaye yani since anasikiza kipaji changu.
Yes.
Umeona, kwanza alikuwa hajui kama mimi nafanya mambo ya muziki.
Oho, bwana.
Yeah.
Kwa nini sasa?
Kutokana na kazi ambazo nilikuwa nazifanya before, yani kazi ambazo zimetukutanisha mimi na yeye, mambo ya upepa upepa.
Hapo hapo. Ulikuwa unafanya kazi gani before hapo?
Before nilikuwa nafanya mambo ya upepa upepa ya kupiga piga rangi ya.
Bwana. Sema tupo kwenye sanaa humo humo lakini.
Ya.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kwenda kwake kumfanyia vitu fulani hivi na nikajua kabisa ni brother bwana naye anafanya kitu fulani. Nikajaribu kumuonesha na kumsikilizisha kwamba bwana brother anafanya moja mbili tatu, hem jaribu kusikiza.
Bwana kazi zangu hizi.
Baada ya kusikia kweli akaniambia da, mdogo wangu tutafanya kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutafanya kitu. Kwa hiyo tukawa tumeenda tunaenda tunawasiliana tunawasiliana, Mwenyezi Mungu akajalia. Mwaka ulivyokuwa unaisha akaniambia mdogo wangu nimesafiri nimeenda nje ila nikirudi alhamdulillah tushafanya kitu.
Okay.
Na kweli amerudi kama hivi tumeanza.
Chupa naona limeachiwa bonge moja la chupa pale mzee wangu.
Ya, ni kweli ya.
Du, gharama zote Msabato ndo kaziachia au Mbala Empire ndo anasimamia hiyo mchongo?
Hiyo anajua Msabato na Mbala Empire ndo kila kitu. Ya.
Nilikuwa leo COSOTA pale.
Ndio.
Bahati nzuri. Eh bwana, kama unasikiliza sasa hivi kupitia www.midundoradio.co.tz na kama unaniangalia kupitia Instagram yangu bwana, niko COSOTA. Of course ni bahati kuonana na mkurugenzi mtendaji Dorini. Dorini ameniambia wasanii wengi sana wanafeli kwenye mikataba ambayo huwa inaleta migogoro sana baadaye. Umeingia kufanya kazi na Mbala Empire. Mimi nataka makubaliano yenu ambayo mmeingia mmesaini au ni mdomo tu, mdogo wangu njoo mkaa hapo kwa tufanye kazi. Kuna makubaliano yote ambayo yamefanyika. Bahati nzuri ni kwamba kesho atakuwepo hapa Dorini, so utakuwa unamsikiza live huko ambako utakuwepo na utajua vizuri ule mgawanyo wa mikataba umekwaje. Wewe na Mbala Empire mikataba imekaaje?
Mimi na Mbala Empire tuna mikataba yetu ambayo tumejiweka kabisa, tuna makubaliano ambayo tumeweka ya kimakaratasi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo na ndio maana tukaamua kabisa tuanze tufanye Tukiwa kabisa katika mikakati ambayo inajua inaeleweka zaidi. Ya, hatufanyi tu kama tunafanya, tumefanya kabisa.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo tumesaini mzee wangu pale.
Ya, tumesaini.
Sio kesi kwamba itarudi baadaye baada ya kuondoka kwamba udogo bwana huyu alifanya moja mbili tatu afu kwenda sawa katika mkataba.
Ah, hapana.
Wewe unajua kusoma mkataba na kutafsiri?
Kusoma mkataba na kutafsiri najua, hata kama mkataba ungekuwa wa Kiswahili au wa Kiingereza unajua. Lazima wewe mwenyewe, mimi pia ni mtu mzima. Kwa hiyo nakuwa nakaa naangalia kabisa huu mkataba kweli utakuwa una faida kwangu, una faida pia na kwa mtu ambaye anafanya anisimamia, kwa sababu siwezi nikasema kwa kuwa mtu ananisimamia mimi basi faida ziwe sana kwangu. Kwa sababu mimi yeye pia anawekeza, anatumia kitu chake pale. Kwa hiyo lazima na yeye pia afaidike. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona ina faida kwangu, that's why nikaamua.
Bana Rich Mavoko, ilibidi upite kwa jamaa hapa uombe ushauri kwanza au akutafsirie ule mkataba ulivyo, kwa sababu inaonekana ni mtu ambaye of course amebobea sana kwenye mambo hayo. Ngoma ilichukua muda gani kufanyika baada ya kuingia mkataba na mshikaji, au ulikuwa tayari ushaifanya ngoma?
Ah, nyimbo hiyo nyimbo ina mwaka Mpaka sasa hivi.
Bana.
Hiyo nyimbo nilifanya nakumbuka mwaka jana. Yani kwenye miezi ya 3 ya 4 hivi. Mwaka jana mwezi wa 3 kama wa 4. Kwa mpaka sasa hivi nahisi ni na mwaka na mwaka naye.
Okay.
Yeah.
Noma sana, nikashangae Msabato uko Ujerumani, ngoma imeachiwa. Kuna mtu mwingine ambaye anasimamia mipango ya hapa?
Msabato, yani mtu mwingine ambaye anasimamia mipango pango ya hapa hapana. Ndio maana Msabato akaniambia kwamba bwana tusubiri kwanza nitakaporudi, then kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo aliporudi ni yeye mwenyewe ndo anapambania kila kitu. Hamna mtu mwingine.
Oh yeah. Noma sana. Una nafasi ya kwenda kusubscribe channel yetu, tunatumia Midundo Online Media pale YouTube, lakini pia Facebook Midundo Radio, unaweza kutusikiliza pia huko of course kupitia www.midundoradio.co.tz. Tusikilize popote ambapo nakuwepo everywhere, ukiwa nje ya nchi tusikilize pia, kwa sababu sisi ni sauti za Afrika Mashariki. Tunaenda kusikiliza ngoma ya Idrama inaitwa Hawaii, of course producer ni Fraga. Kideo tunajua kimetoka, of course atakuja kutuambia nani ambaye kashuti, lakini this time around track ndio hii hapa. Mwanaweza kuna nafasi ya kucomment na kuniambia hii ngoma imekaje, unamwonaje mshikaji? Of course ngoma ya kwanza eh?
Yeah.
Okay, ngoma ya kwanza. Inawezekana ngoma ikawa kali afu ya kwanza. Mzuku unaweza kuwa mkubwa eh. Hebu dondosha comment yako afu niambie kabisa hii ngoma unayosikiliza ina sound vipi masikioni kwako? Ni mshikaji ambaye unaona kabisa wa kwenda au Msabato kapoteza hela tu hapa. Inabidi tumchane pia. Ngoma kali na ngoma ya kwenda kabisa hii. Lakini sijui comment yako maana nzengo ikoje huko. So unaweza kunionyesha comment yako kupitia ukurasa wangu wa Instagram natumia Soba Tanzania, lakini call live kupitia IG ya kwangu pale, so acha comment yako hapo. Mimi nitaipitia nayo nitasoma. So namuona Tom Bates, big up sana kwako mzee wangu. Of course Black, big up sana. Garden, big up sana kwa tunaona hao. Lakini pia mtu wa kwanza kabisa wakati ni post cover alikuwa ni Kdori. Anakuambia huyu dogo anaimba sana. Wewe na Kdori mlikutana wapi?
Mimi na Kdori nakumbuka ni kama mwaka juzi mwaka jana hivi tulikutana katika apartment fulani hivi Mikocheni.
Okay.
Alikuja kufanya nyimbo na Country Boy.
Yeah.
Kipindi hicho. Kwa hiyo mimi nilikuwa na deal na mambo fulani hivi ya kucha kucha za wadada, mambo ya kutengeneza kucha za wadada. Kuna bimdada mmoja anaitwa Babi Mia.
Okay.
Babi Mia alinikutanisha na Kdori, alinipigia bwana kuna mtu anataka kutengeneza kucha, nikakutana na Babi Mia. Nikaenda mpaka pale, nikaenda kumtengeneza kucha, ndio mwanzo wa mimi na Kdori kufahamiana.
Kwa kaanza kuimba imba nini pale bwana mimi naimba bwana.
Nikamwambia mimi huwaga napenda kuonesha kipaji changu popote napenda, kwa sababu sijui sehemu gani nitakapotokea. Kwa hiyo nikienda sehemu bwana mimi nafanya hivi, lakini pia na talent moja mbili tatu.
Okay.
Kwa hiyo hivyo kwa mwisho wa siku mpaka sasa hivi tunafahamiana hivyo na
Big time sana kwako mzee. Kdori bwana, mimi nilikuwa sijui bwana kama Idrama bwana mnafahamiana, sema big up sana. Ngoma kali sana. Mtu wa kwanza kutoa comment ngoma kali alikuwa ni nani wakati tumepeleka studio au wakati tunaingiza studio? Of course ngoma ya kwanza kufanya kwa Fraga sio poa unajua.
Yeah, kweli.
Ni nani? Kwa sababu ni ukaribu wa Msabato au
Ngoma hii mpaka inafanyika kwa Fraga ni kuna kipindi fulani niliingiaga kuna mashindano fulani. Unajua? Nikawa nimepiga yale mashindano sasa nikashika nafasi ya pili.
Okay.
Umeona, ila sasa mwenye mashindano mwenyewe mkurugenzi ambaye ameandaa mashindano akaniambia, ndugu wangu bwana, nimeona una kitu fulani hata kama ndio hujashinda lakini I'm just fine Hata studio hivi, then mimi naweza nikalipia chochote. Umeona? Kwa hiyo mimi nikaenda baba nikuchanganya, nikamchagua Fraga. Baada ya hapo tukaenda tukashoot, tukarecord. Tulivyo record after hapo nikahitaji msaada sasa zaidi hapo, kwa sababu ndio ninaweza nikarekodi then nyimbo nitaipeleka wapi? Umeona? That's why nikasema nyimbo nimekaa nao mwaka mzima sijaitoa nini. Kwa hiyo baada ya nyimbo kuisha nikaa nimebaki nayo, naangalia nipeleke wapi, nifanyaje, lakini mwisho siku nikaona ngoja kwanza nisikilizie, huenda mbele inshallah mambo yatakuwa mazuri. Ndio nimekaa nayo, nimekaa nayo, nimekaa nayo, that's why muda huu umefika kama hivyo, nimekutana na Msabato tukaamua tuishoot then tuitoe.
Oh, noma sana hiyo.
Yeah.
Sema big up sana kwako. Kideo kinapatikana wapi sasa hivi?
Kideo kipo YouTube, inapatikana katika channel ya Msabato pale. Ya, ukiandika IDRAMA Voice zinakuja. Zipo nyimbo nyingi nyingi sana.
Kwa nini mliamua kuweka kwa Msabato waka bila kufungua channel yako kwako wewe?
Mimi channel yangu ninayo. Pia channel yangu sio kama ni kubwa, yani tumeweka, ndio maana nikasema kuna makubaliano. Ya kimkataba ambayo tumeshaweka, tushakubaliana kwamba bwana ngoma ngoja ipostiwe huku. Then kuna moja mbili tatu, hata kama kuna pesa itakuwa inaingia, basi kila kitu kitakuwa kinaenda sawa.
Sio wale mautata ambayo yanakujaga yale kama aliyotokea WCB pale.
Hapana, hapana. Kuna utata wote. Yeah.
Kwa baada ya kutoa hii ngoma, of course mwaka umeanza Januari na tumeachia ngoma mapema sana. Kuna mipango ipi ambayo ipo?
Ya, mipango iko mingi na sasa hivi kama hivi tumeanza hizi kazi, tunategemea kuendelea zaidi na zaidi. Kikubwa tu ni wananchi kutupokea. Ya, kutupokea vizuri kama hivi kijana wao nafanya. Alhamdulillah nyimbo imetoka kama hivyo, uwezo unajieleza. Kama wao wanaona nafaa zaidi kuwepo katika game, kuendelea kuwepo katika game, basi wao ndio wana kila kitu.
Wao ndio wanajaji.
Wao ndio majaji, ndio kila kitu. Bila wao sisi tusingekuwepo hapa.
Bwana, kwenye playlist ya Midundo Radio unao nafasi pia kuingia pale Instagram ukaandika midundo_online alafu ukapendekeza ngoma iwe inakuwepo kwenye playlist kila siku, inaweza mchongo pia. Lakini kia kama unaona hiyo kesi, mchana kuna afternoon mix kuanzia saa 7 mpaka saa 9, pia una nafasi ya kurequest pia pale. Lakini pia kama hapo unaona sio kesi, pia njoo hapa hapa kwenye haki ya msanii kuanzia saa 1 mpaka saa 2 mpaka saa 3 kamili usiku, inakuwa ni mchongo pia. So request ngoma hii, always mnakuwa live kupitia Insta live yangu, na unajua vitu vingi sana ambavyo vinafanyikaga. Always inakuwa ni mzuka. Mimi nataka nifahamu kitu cha mwisho. Umejipangaje kwenye game ya Bongo Flava?
Nimejipanga brother. Yaani kama hivi tumeanza na hii management yangu. Sisi yani tumejipanga. Shit, kama tumeanza hivi na shooting, tunaanza na ma interview kama hivi. Kwa kuna vitu vingi mbele, kuna kazi nyingi sana mbele zinakuja. Kuna ma collaboration ambayo sasa hivi tushafanya, lakini hapo ndani bado hatujaachia. Kwanza nataka
Ma collaboration yao ya nje nini shehe wangu?
Sasa hivi kwanza hapa hapa ndani, bado nje hatujatoka. Hapa hapa ndani.
System ya Nigeria ni rahisi sana kwa msanii mdogo kutoboa, lakini Bongo wanakuambia ni ngumu. Umesha kufanya research hiyo na kugundua ugumu na kuja wapi?
Kusema ukweli kufanya research tushafanya sana. Mimi tushangaika hangaika kivyo, lakini ukikutana na mtu mwingine anaweza akaona kwamba labda dogo hajahangaika bado hivi na hivi, lakini ukifanya research system, yani mzigo wa Bongo ulivyokuwa, unataka mpaka uwe na mtu ambaye anakushika mkono, au kama ni hivyo basi uwe hata kama una hela basi uwe na, yani kuna connection fulani hivi na watu wale ambao wako katika media hivyo Ya kidogo unaweza ukapata yani.
Bana. Mziki wako tumeusajili pale COSOTA?
Moja Mziki wangu mimi bado sijaenda kusajili.
Bado. Kwa hiyo kwenye swala milabaha pale wewe husiki kabisa yani.
Bado. Na hisi kesho na huyo dada inabidi nimsikilize vizuri zaidi.
Huoni kama itakupunguzia kupata mtonyo kwa sababu always ukijisajili pale basi milabaha ikitoka unakuwa ni miongoni mwa watu ambao mnapata milabaha?
Ya, hiyo ipo, hiyo ipo. Na kama hivyo umetuambia kuna kitu ambacho kitazungumziwa hapa. Kwa hiyo inabidi nifuatilie zaidi nijue inakuwaje, hata pia mimi ni mmoja kati ya watu ambao
E bwana Msabato, chap kidogo bwana, fanya mshikaji wetu akajisajili pale alafu maisha mengine yaendelee. Una kitu gani cha mwisho ambacho unachokuambia mashabiki zako?
Bana, mimi kabisa kitu cha mwisho kwanza nawashukuru kwa hapa mpaka kufika, yaani kwa wale watu ambao wananifuatilia.
Okay.
Mimi napenda kuwashukuru sana kwa sababu bila ya wao mimi nisingekuwepo hapa au nisingeendelea kupata moyo wa kuendelea kufanya kazi kama hivi. Kwa mimi naendelea kuwashukuru na naomba niwashukuru zaidi na zaidi, waendelee kunifuatilia, watu wazidi kuwa wengi, wanipokee vizuri. Yeah.
Noma sana. Instagram tunatumia jina gani?
Instagram natumia idrama_voice. Yeah.
YouTube, Facebook huko?
YouTube natumia iDrama Voice, Facebook iDrama Voice OG.
Okay, Twitter?
Twitter bado.
Ah, tupo huko eh?
Ah, bado ya.
Sawa, inabidi tuwe na account kwenye ma iTunes huko kwenye ma midundo ili mradi kazi isambae kote. Kwa vipi?
Yeah.
Sawa, bwana anaitwa iDrama. Mimi nimemezana naye hapa. Kikubwa ni kwenda kuenjoy kusikilizia muziki mzuri kupitia Midundo Radio. Of course, Minnesota Tanzania. Ni time ya kwenda kumsikiliza Mr. Riga ambaye ni mchambuzi pia ambaye pia ni msajili wa kazi za wasanii kutokea COSOTA. Tulipiga naye story au vipi? Asa before tujamsikiliza watu msikilize kwanza mshikaji wetu anaitwa Matani. Alafu then tukirudi itakuwa time ya kumsikiliza Mr. Riga. Of course ni maongezi marefu kidogo ambao pia alipiga story na alitoa ufafanuzi mzuri sana. So kama ni msanii, kama ni mwanaharakati, kama una kazi yako yote ya sanaa, ni mbunifu nini, chukua peni, kaa pembeni, alafu anza kuandika kile ambacho tukiongea. Niamini mimi, hautojutia kusikiliza hichi ambacho anakiongea Mr. Riga kutokea pale COSOTA, na of course uchambuzi mzuri sana juu ya kujisajili na juu ya umiliki wa kazi yako. By the way, ni kwamba kesho tutazungumzia mikataba ya wasanii, atakiwepo mkurugenzi mtendaji mwenyewe wa COSOTA hapa anaitwa Doreen. Endelea kuenjoy mimi nasema Tanzania kupitia Instagram yangu unacheki, lakini pia Midundo Radio kupitia Instagram, lakini pia Midundo Online Media kupitia YouTube. So hichi ambacho kimefanyika leo ni drama, kama ulikimiss au unatamani kukirudia tena, nenda pale YouTube utakuwekea pale kesho mapema sana, utaikuta full interview ni drama. Of course itakuwa ni mzuka zaidi. Endelea kuenjoy na kusikilizia Midundo Radio.